بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na ahadith zinazofungamana na ahkam za saum, na tulianza باب الجود وفعل المعروف والإكثار من الخير في شهر رمضان إلى آخره. Na tulikuwa tumebakisha hadithi moja kumalizia mlango huu, kisha tuingie mlango unaofuata. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. متفق عليه. حديث عائشة رضي الله عنها سمع: إذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل. أسمع alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipokuwa zikiingia siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ahya al-laila, alikuwa anaswali usiku kucha, wa aiqadha ahlahu, na akiwaamsha familia yake, washadda al-mizar, na kukaza mkanda wake. Shadda al-mizar wa huwa kinayatun an i'tizal an-nisa, na hii ni kinaya kuwa ajiepusha na kujiweka mbali na wake zake. Waqila al-muradu tashmiruhu lilibada, wengine wasema kuwa maana yake alikuwa akijibidisha sana katika ibada katika siku 10 hizi za mwisho. Na hapa aliposema idha dakhala al-ashr, al-ashru al-awakhir min shahr Ramadan, al-muradu al-ashr al-awakhir min shahr Ramadan, hapa kinachokusudiwa ni siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya fawaid za hadithi hii ni kwanza, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yuhyi al-ashr al-awakhir min Ramadhan kullaha tahariyan li lailatul qadr. Anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yuhyi al-ashr al-awakhir min Ramadhan kullaha, alikuwa akihuisha masiku 10 ya mwisho, yani usiku katika masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, masiku yote 10 akihuisha usiku wake na ibada. Tahariyan li lailatul qadr, afanya hivyo kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr.
أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحيي العشر الأواخر من رمضان كلها تحريا لليلة القدر. Na usiku wa Lailatul Qadri wapatikana katika siku 10 za mwisho za Ramadhani, na ndio usiku ulio bora kabisa, hakuna mfano wake. Kama vile katika mchana wa Arafa na kadhalika mchana wa siku ya Nahr ni katika michana bora, michana iliyo bora. Lakini usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku uliokuwa bora kabisa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikesha siku zote za mwisho 10 kuutafuta au kutaka fadhila ya usiku huu, kinyume na wanavyotuambia makhurafi kuwa usiku wa kuamkia Maulidi ni bora kuliko Lailatul Qadri. Hatukuona hadithi hata moja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikesha ule usiku wa kuzaliwa kwake akisema usiku huu ndio mbora kuliko Lailatul Qadri, bali hakuwaambia hata siku moja masahaba wake kumbe kuna usiku mbora kuliko uliotajwa katika Quran. Umma haujui, masahaba hawajui, mpaka wakaja makhurafi wa Mambrui wakajua. Nazungumzia huku kwetu, maanake wao ndio waliosema, wale makhurafi pale Mambrui wale kina Albidh na nani, wale ndio wajua kuliko Abubakar na Umar. Kwa mara ya kwanza, for the first time in the Islamic history, kumegunduliwa na makhurafi kuwa usiku wa Maulidi ni mbora kuliko Lailatul Qadri. Wamekuja jau bima lam yati bihi alawwaluna min alanbiya wal mursalin. Hata mitume wa usiku haujui, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajapata habari hizo. Wakaja jamaa leo wakagundua kumbe kuna usiku mbora ambao Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakukeshea ibada, wala masahaba hakukeshea ibada. Kwa mara ya kwanza ukavumbuliwa na makhurafi wa asri hii ili kuwapoteza Waislamu wawache ule usiku ulio bora kwa dalili ya Quran, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, kwa dalili ya Quran, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, Allah akaita usiku ulio na baraka kwa nasi ya Quran. Wakaja wao, shida kubwa, ubwabwa, mtele baba, umefanya watu mpaka wakafikia katika hali kama hii. Watu wa kwetu simwajua, mtele baba ndio unaosumbua watu. Wakaja na hili jambo jipya. Subhanallah, hili jambo ni jipya, lakini wala hutomsikia mtu akisema hawa jamaa wanatoa wapi? Lakini wewe somesha sunna, waambie watu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Waona bana, majadida washakuja na mpya sasa. Yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Allah yamekuwa ni mapya kwao. Lakini azungumze mtu tu atoka Mombasa huku ama atoka Malindi, lakini watu wa Mambrui wale mashekhe wa Mambrui wamezidi wale. Du. Wale watia fora wale Mambrui wale, wale wamepitiliza kidogo, akiwazungumza maneno ambayo yani hata kuitwa khurafi bado, wao waitwa dajajila, na yule shekhe waitwa dajjalun min ad-dajajila, yani ashindana Masihi Dajjal kwa uongo, kwa namna anavyozua uongo. Wallahu almusta'an. Faida nyingine ya hadithi hii, fihi istihbabu ihya'i layali al-ashr bis-salati wadh-dhikri wa anwa'i al-ibadat.
Fihi istihbabu, ndani yake hadithi hii kuna kupendekezwa ihya layali al-ashri, kuhuisha masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, usiku wake kuhuisha bisalati, ibada ya sala, wadhikri, na kumtaja Allah, wadua, na kuomba dua, wa anwa'i al-ibadat, na aina mbalimbali za ibada. Takikana mtu akithirishe kufanya ibada katika siku hizi 10 za mwisho za usiku wake, ahuishe ule usiku kwa ibada. وفيه استحباب إحياء ليالي العشر بالصلاة والذكر والدعاء وأنواع العبادات، aina mbalimbali za ibada. Faida nyingine, istihbabu iqadhi al-ahli wa badhli al-juhdi fi at-ta'ati fi layali al-ashri, yapendekezwa kuwaamsha watu wako wa nyumbani. Istihbabu iqadhi al-ahli, yapendekezwa kuwaamsha wake zako nyumbani, watoto, yani wale ambao wamefika umri kuwaweza kufanya ibada, kawaamsha. Wabadhli aljuhdi fi at-ta'a, na kujibidiisha sana katika kufanya ibada katika masiku haya 10 ya mwisho, fi layali al-ashr, katika haya masiku 10 ya mwisho. Istihbabu iqadhi al-ahli wa badhli al-juhdi fi at-ta'a fi layali al-ashr, katika haya masiku 10 ya mwisho. Kadhalika katika fawaid, ightinamu mawasim al-khairat bit-ta'at, ightinamu mawasim al-khairat bit-ta'at, kutumia zile nyakati na misimu ya kheri katika ibada. Bimaana ukiingia msimu wa kheri basi utumie katika ibada. Kwa mfano, zikiingia siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, ambayo michana yake ni bora kuliko michana yoyote mingine, pale yatakikana wasemavyo watu wa kwetu ujilipue katika ibada, fanya bidii kabisa katika ibada kuliko siku zote nyingine. Ikiwa ulikuwa usoma Qur'ani juzuu 3, soma juzuu 7, 8, 10, bidii kabisa mpaka zile siku ziishi. Kwa zile siku za kheri zinapoingia na wewe changamka, usilale. Na ndio maana katika Ramadhani hunadi mwenye kunadi, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Kwa hiyo fanya bidii katika ibada unapoingia msimu wa kheri, usibaki nyuma. Sio unaingia siku 10 za mwisho wewe walala tu, walala tu wewe, ulala tu. Kikubwa wewe wataka futari tu, ushakula futari basi. La, fanya bidii sana katika ibada siku hizo. Yarhamkallah. Na misimu ya kheri ni mingi, Allah ametuwekea misimu ya kheri mingi. Kwa mfano ukiingia mwezi wa Muharram tuhimizwa tufanye nini? Saum, kithirisha saum. Ikifika siku ya Ashura, ikiwa ulikuwa ufungi fungi huko, angalau siku ile usiwache, ili upate ile ajira kubwa iliyowekewa siku kama ile. Kadhalika ukiingia mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga. Akifunga kwa nini? Kwa sababu mbele yake kuna mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo aukabili mausimu wa kheri kwa ibada. Sasa na wewe tazama kitu kimoja, taarraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Allah katika siku zako za raha za kawaida, na Allah atakutambua wakati wa shida zako. Ukiwa wafanya ibada katika mwezi wa Shaaban, wafunga siku nyingi za mwezi wa Shaaban kama vile alivyohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyofanya swa na kitendo chake, Ukiingia mwezi wa Ramadhan wewe wasukuma tu polepole, ya wasahali kwako. Sasa ile kasi ushaanza kuichukua kuanzia huko nyuma, wafunga, wafanya ibada nyingi. Ikiingia Ramadhani wewe jambo lako limekuwa kawaida. Si wafunga siku ya kwanza jamaa wa kutafuta kwa wapi taabani, kichwa kifanyi kazi nini, chai bwana, ndio yuanza hivi. Hata akija akijigundua yuko kwenye siku ya 15 hajachangamka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu achelewa kuanza. Kwa hiyo waanza huku nyuma. Kithirisha kusoma Quran katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban mwezi wa Ahlul Quran, sababu walikuwa salaf inapopika Shaaban ndio waanza pale sasa kujitayarisha kwa somo, kwa kusoma Qur'ani kwa wingi. Kama ni watu wanaoswalisha tarawih ndio wakati wa murajaa, wakati ule zaidi. Ikiingia Ramadhani basi ile somo kwake ni kitu cha kawaida, na Qur'an sasa yuongeza sasa. Alivyokuwa yofanya Shaaban aongeza tu pale, na kila siku zikisonga mbele za Ramadhani yuwazidi kufanya nini? Kuongeza kasi ya ibada, sababu ni kitu ambacho amekianzia kuanzia zamani, aendelea nacho. Kwa huenda namna hiyo, siku 10 za mwanzo, siku 10 zile za pili za Ramadhani ulikuwa wasoma juzu ngapi? 7, 8. Ikiingia 10 la mwisho lile, si vibaya kukithirisha zaidi kusoma Quran na kufanya ibada katika msimu ya kheri. Waweza kusoma kwa siku juzuu 15, siku ya pili wamaliza Quran, siku hii wasoma 15, siku na yawezekana. Kwani hata kama saa mangapi nikwambie juzuu 15 kusoma, hata kama saa mangapi? Kila jisadi moja juzuu 3. Kwa kwenye masaa 5 wewe ukiyapanga vizuri una juzuu 15 umezisoma. Washika simu masaa 8. Yale masaa unaoshika simu wewe za kusoma Qur'ani nzima wewe. Masaa 8 hesabu 8 times 3 24. Kuna watu kila siku lau kama ingelikuwa ile time ya kushika simu ashika Qur'an angesoma juzu 24. Sio? Alafu mtu aje kukuambia, akiambiwa wako katika salafu walikuwa kila siku moja kusoma Qur'an nzima, yuweza vipi? Na wewe vipi kushika simu masaa 8? Hata yule mtu wa salaf akiulizwa kuhusu wewe atashangaa, masaa 8 apoteza kwenye simu, yuweza vipi wewe? Kama vile wewe washangaa na yeye, yuweza vipi kuisoma Qur'an nzima katika siku 10 za mwisho kila siku? Mchana apige juzuu 15, usiku 15, yuko kwenye ibada mpaka 10 liishe la mwisho. Amehitimisha Qur'ani kila usiku au kila siku moja. Ni mazoea tu. Ukijizoesha kufanya ibada utaweza, lakini ukijiwacha kuanzia sasa, wailegeza nafsi yako, wailegeza. Ikifika Ramadhani, siku ya kwanza sema safari itanitambua. Siku ya kwanza umjibidisha juzuu 2, la bas ansoma, lakini akishamaliza sema napata tabu, nimepata tabu sana. Kesho la yukallifu Allahu nafsan la wus'aha fattaqullah, hizo aya hizo zimehifadhiwa hizo, fattaqullah mastata'tum. Ameshuka juzuu moja, hamna mfika nusu, mwisho nasikiliza, huwa nikitembea nasikiliza. Kwa sababu nafsi yako hujaizoesha ibada. Hii nafsi ina taabu sana wallahi. Nafsi yako usipoizoesha ukaikazania utakuwa mvivu, hakuna kama wewe. Lakini iangalie hiyo hiyo nafsi sasa hivi, ukarushwa mpira juu, kamba hacheza, basi uko tayari masaa 5 utacheza mpira, mambo kipuzi kipuzi na nini. Mashaallah, nafsi yachangamka. Ibada yataka nafsi yako uizoeshe, uipinde, uisukume. Haipendi, mwisho itakuwa haiwezi kuishi bila ya nini? Bila ibada. Kwa hivyo tumia fursa unapoingia msimu wa kheri, usiuache, utumie vizuri kabisa katika kufanya ibada. Na hili haliwezekani mpaka uizoeshe ile nafsi. قال رحمه الله تعالى: باب النهي عن تقدم رمضان بصوم بعد نصف شعبان إلا لمن وصله بما قبله أو وافق عبادة له بأن كان عادته صوم الاثنين والخميس فوافقه. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين. Kwa huu mlango wa kukataza kutanguliza Ramadhan kwa kufunga siku moja, siyam yaum au yaumain, au siku mbili kufunga baada ya nisfu ya Shaaban, isipokuwa kwa yule aliyekuwa na ada ya kufunga Jumatatu na Alhamis kwa mfano, basi ikafikiana na siku hizo atafunga. Hadithi ya Abi Huraira, la yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin au yawmain. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asitangulize mmoja wenu Ramadhan kwa funga ya siku moja au siku mbili, illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu, isipokuwa kama mtu anayofunga yake anayofunga ni ada yake, yani afunga ile somo, faliyasum dhalika alyawm, basi aifunge siku hiyo. Hadithi inayofuata, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصوموا قبل رمضان. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msifunge kabla ya Ramadhani. Kuna watu wafunga siku moja au mbili kabla Ramadhan kwa nia ya kuwa sijui hii ni Shaaban ama Ramadhan, wacha nifunge, ikiwa Ramadhani nishaipata, ikiwa si Ramadhani basi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo jambo la ghulu akalikataza, hili jambo la bid'a akalikataza, kisha akasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi, wa aftiru liruyatihi, na kuleni kwa kuonekana kwake. Fa in halat dunahu ghayayatun fa akmilu 30 yawman, ikiwa kuna mawingu kwa hivyo usionekane ule mwezi, basi kamilisheni siku 30. Bimaana kamilisheni mwezi wa Shaaban siku 30, kisha mwanze kufunga Ramadhan. Na jana tulitaja hii faida kuwa mwezi wa Ramadhani waingia kwa muonekano wa mwezi na watoka kwa muonekano wa mwezi. Ikiwa mwezi haukuonekana tarehe 29 ya Shaaban kuamkia 30, haukuonekana mwezi, basi watu watatimiza Shaaban 30, na hapa tutakuwa na uhakika kuwa inaofuata nini ni tarehe 1 ya Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani hautoki mpaka watu wauone mwezi siku ya 29 kuamkia 30 ya Ramadhani. Mwezi ukionekana basi ni Eid, ishaingia Shawwal. Ikiwa mwezi haukuonekana basi watu watakamilisha Ramadhan siku 30. Zikikamilika 30, moja kwa moja inayofuata itakuwa ni siku ya Eid. Hizi hadithi mbili kwa kuwa maudhui yake ni moja tumezitaja pamoja, kwa hivyo faida zitakayotaja ni ya zote mbili. Faida ya kwanza, karahatu an yusbaqa ramadhana bisawmi yawmin au yawmayn illa idha wafaqa sawma yawmin muayyanin qad i'tadahu. Karahatu an yusbaqa ramadhana bisawmi yawmin au yawmayn, karaha ya kuitanguliza au kuitangulia Ramadhan kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake. Illa idha wafaqa sawma yawmin muayyanin qad i'tadahu, isipokuwa ikiafikiana na siku maalum ambayo umeizoea kuifunga, kasiyami lithnaini au alkhamisi mathalan, kama kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi mfano. Fasadafa akhira Sha'ban, ile Jumatatu au Alhamisi ikagongana na siku ya mwisho ya Sha'ban. Fala mani'a min siyamihi fi hadhihi alhal, hakuna shida, hakuna neno mtu kufunga katika hali kama hii Yafaa kufunga. Kwa nini? Sababu malengo yake yeye ni kufunga sunna yake aliyoizoea. Narejelea tena hii faida kwa wale wenye kuandika. Karahatu an yusbaqa Ramadhana bisawmi yawmin au yawmayn illa idha wafaqa sawma yawmin muayyanin qad i'tadahu, illa idha wafaqa صوم يوم معين قد اعتاده كصيام الاثنين أو الخميس مثلا. Kwa ikiwa ana uzoefu yeye afunga siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi mfano. Fasadafa akhira Sha'ban, ikagongana na kusudufiana na siku ya mwisho ya Sha'ban, fala mani'a min siyamihi fi hadhihi alhal, fala mani'a min siyamihi fi hadhihi alhal illa idha wafaqa sawma yawmin mu'ayyan qad i'tadahu كصيام الاثنين أو الخميس مثلا فصادف آخر شعبان فلا مانع من صيامه في هذه الحال. طيب، فائدة nyingine أن صوم رمضان والفطر منه يتعلق برؤية الهلال. أن صوم رمضان كفunga mwezi wa Ramadhan, والفطر منه na kufungua, yani bimaana kumalizia mwezi wa Ramadhani, yataallaqu biruyati alhilal, hivi viwili vimefungamana na kuona mwezi. Anna sawma Ramadhan والفطر منه يتعلق برؤية الهلال. طيب، songa mbele. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا بقي نصف من شعبان فلا تصوموا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه العلامة الألباني في صحيح سنن الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inapobakia nusu ya Shaaban basi msifunge. Inapobakia nusu ya Shaaban basi msifunge. Hadithi yataka maelezo. Tayeb, kuna maneno mazuri ya Al-Qari rahimahullah ta'ala katika kuieleza hadithi hii. Sababu mtu aweza kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi kufunga mwezi wa Shaaban, mbona katika hadithi hii asema ikiingia nusu ya Shaaban msifunge? Sikiliza maelezo mazuri haya. Qala al-Qari rahimahullah ta'ala katika Mirqat al-Mafatih sharh Mishkat al-Masabih, Al-Qari asema والنهي للتنزيه, والنهي للتنزيه, makatazo hapa si makatazo ya uharamu, bimaana mtu akifunga hapati dhambi, lakini ni makatazo ya tanzihi, yani bora zaidi mtu ajiepushe. Rahmatan ala al-ummati an yad'ufu an haqqi al-qiyam bi siyam Ramadan ala wajhi an-nashat. Na hili amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonea huruma umma wasije wakadhoofika kutokamana na haki ya kuisimamia siyam ya Ramadhan kwa namna ya uchangamfu. Lakini akasema wa amma man sama Sha'bana kullahu fayata'awwadu bis-sawmi wa yazulu anhu al-kulfa, ama yule ambaye alikuwa yuwafunga Shaaban yote, bimaana kuanzia mwanzo wa Shaaban alikuwa yuwafunga, huyu ataendelea kufunga sababu huyu ni mzoefu wa kufunga.
Sasa hapa anayekusudiwa ni yule ambaye alikuwa hafungi siku zote, imebakia nusu ya mwisho wa Shaaban ndio yataka kuanza kufunga. Ushachelewa wewe, subiri Ramadhani, sababu utadhoofika, huna nguvu ya kufunga. Hao ndio wale ishafika magharibi ama bado ishafika magharibi, wewe kula tu. Zile wiki mbili zile za mwisho ndio wataka kuanza kufunga, wewe kula, wewe hujazoea, utaleta tabu. Kwa ukiwa wataka kuanza kufunga ni uanze kuanzia mwanzo wa Shaaban, endelea kufunga. Huyo haingii katika hadithi hii. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza kufunga mwezi wa Shaaban, wanaokusudiwa ni hawa. Ama wale ambao walikuwa hawafungi siku zote, imebakia nusu ya mwisho ile ndio yataka kuanza kufunga, huyo ndio amekatazwa. Ingawa pia akifunga si makosa, si dhambi, karaha ni karaha tu at-tanzih, sio tahrim. Katika fawaid kuna maneno mazuri pia Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika hashi ya Tahdhib Sunan Abi Daud, nitawasomea nieleze kwa haraka. Sema wa amma dhannu muaradati bil ahadith ad-dallati ala siyam Sha'ban fala muaradata bainahuma. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala sema ama ile dhanna kuwa hadithi hii yagongana na zile ahadith zinazotuelekeza katika kufunga Shaaban, asema hakuna mgongano. Wa inna tilka alahadith tadullu ala sawmi nisfihi ma'a ma qablahu wa ala sawmi almu'tad fi an-nisf athani. Zile hadithi zinazohimiza kufunga Shaaban za kusudia kufunga hii nusu ya pili pamoja na nusu ya mwanzo, au awe anafunga yake ambayo ameizoea. Kwa mfano kuanzia mwanzo yafunga Jumatatu na Alhamis. Wa hadith al-Ala ibn Abd al-Rahman ahad ruwat al-hadith يدل على المنع من تعمد الصوم بعد النصف لا لعادة ولا مضافا إلى ما قبله. Hadithi hii inayokataza ya kusudia yule aliyekusudia kufunga baada ya nusu ya Shaabani kupita, sio kwa kuwa amezoea kufunga au aongezea juu ya zile siku za mwanzo alizozifunga, la, ndio yuanza kufunga ile nusu ya pili. Katika hali kama hii, basi huyu ameelekezwa ni bora kwake asifunge ili apate nguvu ya kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani, asije akadhoofika. Sababu ukiwa hujazoea kufunga wadhoofika kweli. Na kuna watu wamezoea kufunga, kukatokea tu sababu ya kufunga sunna fulani, mashallah yuko tayari. Ikiingia Shaaban aweza kupiga Shaaban karibu yote kama vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala haimuathiri sababu ana uzoefu nayo ibada. Tayib, nafikiri fawaid za hadithi hizi zimefungamana haya niliyotaja, tatosheleza inshallah. Kumalizia, an Abi al-Yaqdhan Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma قال من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه العلامة الألباني في صحيح سنن الترمذي. عمار بن ياسر رضي الله عنهما asema mwenye kufunga siku yenye shaka, na siku yenye shaka ni ile tarehe 30 ya Shaaban ambayo usiku wake hatukuona mwezi. Kwa hivyo hatujui, kwa vile kulikuwa na mawingu, hatujui imeingia Ramadhani ama bado haijaingia, ni 30 ya Shaaban. Ndio maana ikaitwa yaumu shak, bimaana tuna shaka nayo. Ile siku haifai kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa mwenye kufunga siku yenye shaka amemuasi Abul Qasim, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika fawaid za hadithi hii ya kwanza, tahrimu siyami yaumi shak Alladhi yakunu qabla taakkudi dukhuli Ramadhan. Tahrimu siyami yawm shak, uharamu wa kufunga siku ya shaka. Alladhi yakunu qabla taakkudi dukhuli Ramadhan, na hii ni ile siku ambayo huwa kabla ya kuhakikisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Liman lam yakun lahu ada, lakini hii ni kwa yule ambaye hana ada ya kufunga. Liman lam yakun lahu ada, bimaana lau kama mtu kwa mfano amezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, ikaangukia Jumatatu au Alhamisi katika yaumu shak, yafaa kufunga ama haifai? Yafaa, kwa sababu huyu amefunga siku yake ya ada ambayo amezoea kuifunga mwaka mzima, hakatazwi. Anayekatazwa ni yule ambaye ndio yuwafunga siku hiyo, yaonyesha kuwa afunga kwa ajili ya ihtiyati ya Ramadhani, na hili jambo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahrimu siyami yawm shak alladhi yakunu qabla taakkud dukhuli Ramadhan liman lam yakun lahu ada. Faida nyingine, at-tahdhiru min mukhalafati sunnati وارتكاب ما نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. التحذير من مخالفة السنة، tutahadharishwa kutokamana na kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wartikabi ma naha anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kufanya yale aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapa akasema faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, ili kututahadharisha kutokamana na kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sawa. Haya, kwa sababu ya wakati nitasimamia hapo, lakini kwa nitaka kusonga mbele tena, lakini wacha tusimamie hapo inshallah, taendelea huko mbele biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.